Kivutimes.
Serikali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika jimbo la Kivu Kusini imezindua rasmi kampeni ya kutoa chanjo aina ya AstraZeneca kwa raia wake. Kampeni hiyo imezinduliwa naye waziri wa afya jimboni Kivu Kusini Cosmos Bishisha kunako hospitali kuu ya jimbo la Kivu Kusini tarehe 10 Mei mwakani. Katika hotuba yake, waziri Cosmos alisema kuwa chanjo itatolewa kwa hiari na kipaumbele ni kwa wahudumu wa afya, watu walio katika mazingira magumu, wanaougua magonjwa ya kisukari na wote wanaofanya kazi katika mazingira magumu. Chanjo ilikuwa imepangwa kutolewa tangu tarehe 15 mwezi Machi, lakini iliahirishwa kama tahadhari baada ya kusimamishwa na nchi zingine zilizokuwa zinatumia chanjo hiyo aina ya AstraZeneca baada ya kuwepo kwa visa vya kuganda kwa damu mwilini. Waziri Cosmos Bishisha aita raia kuchanjwa baada ya yeye binafsi na wengine watu 28 kupokea chanjo hiyo kwa siku hii ya kwanza.
Kwa leo tumeanza kampeni ya kutia chanjo ya kugombanisha ugonjwa wa COVID-19. Ujumbe ni kusema COVID-19 inaendelea kutembea kwenye dunia, kwenye nchi na jimbo la kwetu. Na hiyo chanjo ni kati ya vitu ambavyo tunapasha tumikisha kusudi tumfukuze huyu adui COVID-19. Na kwa hiyo mimi naomba wakaaji wote wa SUD-KIVU ambao wamekuwa mwa hawa watu watapata chanjo waharikishe mbele ya wakati kwa kukamata chanjo yao kusudi iwakinge kwa hiyo magonjwa ambayo kwa sasa inatetemesha dunia nzima.
Tangu kutangazwa kwa janga la COVID-19 tarehe 10 Machi mwaka 2020, DRC imerekodi zaidi ya visa 28,000 na vifo zaidi ya 700. Kati ya majimbo 26 nchini ni majimbo 23 ndiyo yaliyoathiriwa, huku jiji kuu la Kinshasa likiathiriwa zaidi.
Kivutimes. Kivu.